Mradi huu wa Msongati, Uvinza Msongati, kwanza kabisa umeasisiwa na wakuu wetu wa nchi ambao ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye. Tuanze sasa kujenga reli kwa kufikiria kuunganisha East Africa. Tusijenge reli kwa maana ya kufikia mikoa ya Tanzania. Mantiki ya mradi huu ni moja. Ya kwanza ni kuunganisha mgodi wa Msongati na bandari ya Dar es Salaam ili sasa project hiyo kwa upande wa Burundi iweze kuanza kutekelezwa. Na project hiyo ilikuwa inaonekana utekelezaji wake hauwezekani kwa sababu ya kutokuwepo kwa usafiri wa uhakika ambao ni reli. Lakini sasa wana Burundi wanaenda kuanza kutekeleza mradi huo kwa sababu tayari ujenzi wa mradi wa SGR kati ya Burundi na Tanzania kwa kipande cha Uvinza Msongati unaendelea. Hilo la kwanza. La pili ni kuweka mtangamano wa kibiashara kati ya Burundi na Tanzania. Na tunaamini kabisa kwa kipande cha pili kitakachoanzia Msongati kuelekea Kindu, na chenye najua wenzetu Burundi na DRC wanaendelea na feasibility study. Na sisi Watanzania kwamba tuna facilitate wenzetu ambao hawana bahari waweze kutoa bidhaa zao kutoka kwenye masoko yao kama mgodi wa Msongati kuelekea masoko ya nchi za Ulaya na nchi zingine. Ukiangalia sasa hivi mahitaji ya nikeli duniani makubwa. Sasa dunia inahama kutoka kutumia mafuta kwenda kutumia magari yanaendeshwa kwa kutumia nishati umeme. Na mgodi wa Msongati unaenda kusapoti jambo hilo kwa dunia nzima na si kwa Burundi na Tanzania. Mradi huu wa Msongati, Uvinza Msongati, kwanza kabisa umeasisiwa na wakuu wetu wa nchi ambao ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye. Tuanze sasa kujenga reli kwa kufikiria kuunganisha East Africa. Tusijenge reli kwa maana ya kufikia mikoa ya Tanzania. Mantiki ya mradi huu ni moja. Ya kwanza ni kuunganisha mgodi wa Msongati na bandari ya Dar es Salaam ili sasa project hiyo kwa upande wa Burundi iweze kuanza kutekelezwa. Na project hiyo ilikuwa inaonekana utekelezaji wake hauwezekani kwa sababu ya kutokuwepo kwa usafiri wa uhakika ambao ni reli. Lakini sasa wana Burundi wanaenda kuanza kutekeleza mradi huo kwa sababu tayari ujenzi wa mradi wa SGR kati ya Burundi na Tanzania kwa kipande cha Uvinza Msongati unaendelea. Hilo la kwanza. La pili ni kuweka mtangamano wa kibiashara kati ya Burundi na Tanzania. Na tunaamini kabisa kwa kipande cha pili kitakachoanzia Msongati kuelekea Kindu, na chenye najua wenzetu Burundi na DRC wanaendelea na feasibility study. Na sisi Watanzania kwamba tuna facilitate wenzetu ambao hawana bahari waweze kutoa bidhaa zao kutoka kwenye masoko yao kama mgodi wa Msongati kuelekea masoko ya nchi za Ulaya na nchi zingine. Ukiangalia sasa hivi mahitaji ya nikeli duniani makubwa. Sasa dunia inahama kutoka kutumia mafuta kwenda kutumia magari yanaendeshwa kwa kutumia nishati umeme. Na mgodi wa Msongati unaenda kusapoti jambo hilo kwa dunia nzima na si kwa Burundi na Tanzania.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake, babu, babako imekufikia.
Ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774781537. Watu wote mnakaribishwa.